Unajua ndugu zangu, wachungaji wamekuwa wakitutisha hata kutokwenda kwenye makanisa sasa hivi kwa sababu ya maneno. Unajua nilichokuja kukiona, kuna vitu wachungaji mnataka kutuaminisha ambavyo havipo. Mfano huyu mchungaji hapo, msikilizeni afu mniambie.
Hakuna mtu anafanikiwa bila kafara. Nibishie, kataa, ila utakufa masikini. Bila kafara, bila sadaka, huendi popote. Maandiko anasema Yohana 3:16. Napenda sana ile andiko. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, sakaba, akamtoa mwanawe wa pekee. Unasikia? Yaani Mungu anafanya sacrifice. Mungu mwenyewe anatoa sadaka, anafanya kafara.
Mchungaji. Unajua jamani, tumeshindwa, tunaogopa hadi kwenda makanisani sasa hivi kwa sababu ya mahubiri ya kanisani. Mtu unashindwa kuhubiri neno bali unazungumzia vitu vingine ambavyo hata havipo kwenye nani. Na ninashinda kuelewa. Hivi mchungaji unafika kanisani unatuambia hamna, mchungaji unafika kanisani unatuambia hamna mafanikio asiyokuwa na kafara. Kafara gani wewe unaiongelea ambayo inatakiwa kila mmoja atoe? Unajua jamani, inatakiwa mambo mengine tu tunauliza. Huyu hapa mchungaji jana nimemsikia amezungumza neno moja, amedai kwamba eti lazima utoe kafara. Ukienda kwa mganga lazima huyo mganga akwambie labda unataka kutoa nini. Labda umtoe mama yako, labda umtoe mke wako, nani huyo ndo mganga. Yaani nashindwa kuelewa mbona makanisani kumekuwa na mahubiri ambayo ndivyo sivyo. Yaani makanisani kumekuwa na vitu ambavyo vinahubiriwa mpaka unatoa macho na shangaa. Vitu havieleweki. Mi nashindwa kuelewa jamani, tupo kwenye upi upande? Yaani Mungu huyu tunayemwabudu, Mungu huyu, yaani mnapandikiza nini? Au mnatufundisha nini sisi kama nyie tunaowasikiliza? Mfano huyu anavyozungumza anadai kwamba hamna pesa inayokosa nini? Kafara. Na ndio maana Mungu alimtoa mwanae. Kwa hiyo unataka kutuaminisha kwamba Mungu alivyomtoa mwanae alimtoa kafara? Yaani unajua kuna vitu vingine kama wachungaji mkiviongea, sisi kama tunaotazama tunaviangalia, afu tukiviweka kwenye mizani tunaona kabisa hii ni negative. Kuna vitu vingi vya kuhubiri, lakini hatuoni maneno ya kuhubiri kanisani zaidi ni haya mambo ya fedha, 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 mambo ya nini. Hamna vitu vingine vya kuhubiri kanisani zaidi ya mambo ya fedha, fedha, sijui mara kuitoa hapa, sijui mafanikio, sijui manini. Yaani hamna. Hamna kitu kama hicho. Sisikii masuala ya nini, sijui kusema jamani tumpende Mungu, sijui tufanye hivi, tufanye hivi, sijui tu, yaani hatusikii zaidi ya masuala ya fedha, fedha. Kwa hiyo wachungaji jamani, mnatuchosha. Unaelewa? Yaani tunaogopa hadi kwenda makanisani kwa kweli. Tunaogopa hadi kwenda makanisani kwa sababu yani siku za mwisho watu wanakuambia zimekaribia, kweli zimekaribia, kwa sababu watu mnaongea vitu ambavyo ni negative mpaka tunaogopa. Sasa hivi ukiingia wachungaji kanisani, masuala ya mapenzi, masuala sijui ya fedha fedha, sana sana masuala ya fedha fedha. Mfano mwingine anakuambia uwezi ukapata fedha bila kutoa kafara. Anakuambia uwezi ukapata fedha bila kumtoa nani. Ukienda kwa mganga sijui mpaka akwambia mtoe mke wako sijui ndio unapata fedha. Why? Yaani kuna masuala mengine ambayo wachungaji mkikaa mnatuhubiria tunashangaa sisi kama watu wa nje. Yaani tunabaki tunajiuliza ni nini kinachoendelea. Kwa hiyo jamani, tuangalie sana kwenye masuala ya makanisa haya. Mungu tu atusaidie. Asanteni sana, ninawapenda Mifumo. Thank you so much. Usisahau kubonyeza kitufe chekundu.